Tuko na EBITOKE pamoja na Kitenge maeneo ya Sinza ambapo tumekuja kuwatembelea watoto na kuwaletea zawadi. Kitenge ni aje?
Shwari kabisa kaka.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Yeah.
Ebi.
Super, super, super.
Super sana. Hebu niambie kwanza kupitia Bona TV dhumuni hasa la kukutana hapa ni nini?
Dhumuni au lengo ni kufurahi pamoja na watoto wenzetu, unajua ndugu zetu, kwa sababu sote, mimi naamini sote tumetoka kwenye mazingira moja, japokuwa tunatofautiana kidogo, umenielewa eh? Lakini tumekuja kuwafanya na wao wajione kuna watu wanawajali, kuna watu wanawapenda, umenielewa? Kwa kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametubariki, tumekuja kushare nao. Yeah.
Kitenge, wakati ndo kwa sababu sio mara ya kwanza kuja hapa, mimi mwenyewe nishawahi kushuhudia, labda kwa ujio huu wa mara ya pili, nini ni plani ambapo kila baada ya muda mnakuja ama ni pale tu ambapo mnapata mnahisi kushare na watoto?
Ni plan ya kwamba kila muda tuwe tunakuja na pale ambapo tutakapokuwa tunapata, kwa sababu EBITOKE alikuwa yuko busy kufanya kazi zake kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato, na mimi nilikuwa busy kufanya kazi zangu kujipatia kipato, na kwa pamoja tulikuwa busy kufanya kazi zetu kujipatia kipato. Sasa hichi kipato ambacho Mungu ametujalia, tumeona tuje tushare na wadogo zetu ambao wanahitaji faraja. Hawa hawana utofauti na sisi. Utofauti ni kwamba tu mazingira waliopo ni tofauti na sisi, unaona. Lakini kikubwa ni kushare upendo, kushare love. Basi na wao wasijihisi kwamba wametengwa kwenye jamii au wao ni watu ni kundi special. Hapana, wote sisi wote, hakuna mtu special duniani, unajua. Kwa hiyo lazima unachokipata share na mwenzako, hivyo ndo maisha yanavyokwenda. Yeah.
Kitenge, hususan wewe ulikuwa ukimtafuta mtu kuhusu EBITOKE unasema siongei naye, nimegombana naye, tuna ugomvi. Sasa hivi tunaona mmerudi upya. Nani aliwapatanisha?
Mimi sijawahi kusema kama nina ugomvi.
Mimi ushawahi kuniambia.
Bwana wewe Sali, mbona muongo? Hapana, yani issue ni hivi, labda inawezekana nilisema hivyo kwa sababu sikutaka kutaja makampuni ya EBITOKE kwa nafanya nayo kazi. Kwa sababu maswali mengi yalikuwa yanakuja, Kitenge mbona sikuoni kwenye clip na EBITOKE? EBITOKE yuko busy kuposti matangazo ya hao ambassadors, yeye ni ambassador wa kampuni yake, clients wake, wateja wake. Leo siwezi kusimama kwenye media nikasema EBITOKE yupo sasa hivi ni ambassador wa kampuni lile, nitakuwa nampromotia. Kwa hiyo sisi tulijiwekea misingi kwamba fanya vyako, fanya vyangu, lakini tunakutana nyumbani, tunakutana sehemu za kuzunguka, tunaenda nyumbani kusalimia, hivyo just that. Lakini hatujawahi kuwa na ugomvi. Kwa sababu Watanzania wanajua eti mtu asipoongea na mwenzake basi wamegombana. Sijagombana. Yeah.
Ebi, umerudi sasa kwenye mawanja. Kwa nini ulistop alafu baadaye ukarudi tena kwenye wanja na comedy tunakuona na Kitenge?
Hayo maswali yananichosha sana kuyajibu, lakini sio kwamba kwa nini nimestop afu nikarudi. Mi nadhani sikuwahi kustop, sawa? Sikuwahi kustop. Nilikuwa nikifanya kazi zangu mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Yaani yule EBITOKE wa zamani na sasa hivi ni watu wawili tofauti. Kipindi cha stop nitaka niangalie, nijue pia, unajua, lakini 100% mashabiki zangu wanampenda EBITOKE. Kwa na nikirudi back ni kwamba wamemjua EBITOKE sana sana na wanapenda zile vidude vyake. Kwa sasa nikaona niwape kile ambacho wanakitaka. Na of course nimerudi kufanya, wana appreciate, wanafurahi, wanasema Ebi huyu ndo tunamtaka, Ebi huyu tunamtaka, Ebi huyu. Kwa hiyo nawapa kile ambacho wanahitaji kwa sababu na wao wananipa kile ambacho mimi nahitaji.
Muziki vipi, umesimama au unaendelea?
Naona sijasimama. Nitafanya vyote. Wewe subiri utaona ngoma au nataka niende kushutia South Africa. Kwa hiyo utaiona very soon.
Ebi, kuna interview niliwahi kuiangalia ama press kitu kama hicho, ukasema kwamba wewe ilikuwa passion yako haipo kwenye comedy, yani wewe kwenye comedy haupo kabisa, wewe upo kwenye mziki, na ukawakata baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia comedy yako, lakini sasa hivi umerudi tena. Kwa hiyo tukae wapi kwamba Ebi ana force comedy, yuko kwenye mziki?
Hapana, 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 hapana. Hapana, mkae pote, sawa? Mimi nawapa kile kitu ambacho mashabiki zangu wanapenda, sawa? Mashabiki zangu wanapenda comedy, kwa hiyo na mimi nawapa kile ambacho wanapenda. Shh, we tulia. Nawapa.
Nani huyo?
Huyu anaitwa Jackson.
Ni nani?
Ni mtoto wangu.
Ndio analia.
Analialia.
Analia kifanyaje?
Basi tu hataki nikaongea sana, hataki mkaniuliza maswali swali mengi.
Okay, sawa. Kwa hiyo tuamini kwamba Ebi kwenye comedy anafanya tu lakini haipendi.
No, I love it. Mashabiki wamenipa passion, ndio. Kwa sababu unapofanya kitu na kuona watu wanakipenda, wanakifurahia, automatic na mimi najikuta nakipenda, kwa hiyo napenda. Kile ninachokifanya nakipenda, sio kwamba sikipendi, hapana. Inaweza kuwa kipindi kile niliongea tu bila ufahamu wala bila kufikiria wala au either nilikuwa najifikiria mimi sana bila kufikiria watu wengine, lakini ni kitu ambacho nikiangalia nikiwa on set nakifanya poa sana na nafurahi kukifanya, na pia nafanya huko nikiwa nawatazama wale ambao wanaenda kunitazama pia.
Inasemekana baby ulichoka kupaka ile miwanja anytime ukionekana uko utaka ule usista dule kucha makeup ukaamua kutoka ukaja huko.
Sio hivyo, sio hivyo rafiki yangu. Lakini mbona ninafanya? Yani haya maswali mengine ni mazito, Kitenge nisaidie.
Tuli Kitenge ana ya kwake anakuja na
Nishajibu haya.
Jackson huyu.
Ya Jackson mwanangu huyu.
Una naye muda gani sasa hivi?
Huu sasa hivi ni mwezi wa pili.
Amezana nani?
Baba yake yuko Ujerumani.
Ebi, uliposti Alikiba my king sijui kwenye ngoma yake Jealousy, watu wakasema unaanza kushoboka, tuachie king wetu, wengine sijui unataka kukaa kwa Kiba, sio team Kiba. Ni real for king, team Kiba.
I love you music, napenda muziki wake. Kwa hiyo lakini mimi pia ni shabiki wake namba moja. Mimi sishoboki kwake, naonyesha love. Sasa wanataka afe ndio naonyesha mapenzi yangu kwake. Sio kwamba namtaka kimapenzi. Hapana. Nafurahia kile kitu anachokifanya. Napenda muziki wake. Mimi hata yani tukiwa nimetoka labda nimeenda somewhere, zikapigwa nyimbo zote, lakini ukishapigwa muziki wa Alikiba na feel happy, yani najisikia tofauti. Kwa hiyo nampenda, yani napenda, yani namsupport, sio kwamba mimi nashoboka. Wanaona nashoboka watajua wenyewe. Lakini mimi sishoboki, namkubali tu.
Kitenge, mdogo wako Ebi sasa hivi karudi, mko vizuri, mnafanya vitu vyenu, labda kitu ambacho unatamani unahisi kwamba mwanzoni alikosea, then sasa mmerudi kwenye mstari, natakuwa mfanye mnyoke, ni nini?
Ndio. Mimi siamini kama binadamu anakosea. Ya, na yeye sio kwamba karudi. Ebi alikuwepo, umeona. Alikuwepo, labda inawezekana ni nyinyi, alikuwa anafanya matangazo na makampuni yake.
Alikuwepo lakini alikuwa anafanya mengine.
Alafu kitu kingine ni kwamba hata sisi pia tulikuwa tuko kimya, tulikuwa tuko chimbo, tulikuwa tunafanya hizi videos. Wewe uone kwamba ushangae kwamba videos zinakuja back to back. Leo tunaposti, kesho tumetulia, kesho kutwa tunaposti, tumetulia. Lini tulizishoot? Ina maana sisi tulikwenda chimbo, tukatulia, tukashoot, tulitengeneza content vizuri, zikaeditiwa vizuri na tukasema sasa mwezi huu sasa tuanze kurudi. Na sasa hivi tumerudi non stop. Tuna video karibia 800 hizo za dakika moja moja. Karibia 800 zipo ndani, lakini still bado tunaendelea kufanya. Sasa jiulize video 800 tumezifanya lini na muda gani? Unaona, tulitumia muda mrefu sana kule pembeni kufanya. Na tofauti na hapo pia sisi sasa hivi ni mabalozi wa serikali. Itakuja hiyo official, tutaisema sisi tupo katika wizara gani na tunafanya nini na nini. Wao wenyewe serikali itasema exclusive. Kwa hiyo ni mambo makubwa tu ambayo yako mengi. Na kitu kingine ambacho ninachoweza kusema, na yeye mwenyewe yuko hapa Ebi, tuendelee kupambana, nampenda sana. Ya kama yeye anavyonipenda, kama tunavyoshirikiana, tuendelee kwenda mbele, ni kuzuri. Yeah.
Ebi, sasa hivi watu ni maalbum, ma EP, na wewe unafanya muziki. Kipi kinakuja faster kwako?
Nini?
Sasa hivi mimi EP, watu wanaachia maalbum na wewe unafanya muziki. Kipi kwa haraka haraka ambacho unawish pia kukiachia?
Mimi nawishi kuendelea kuwafurahisha mashabiki zangu kwenye mziki. Kwa sasa hivi sijabezi sana, lakini nikibezi sana hilo swali ndo nitakuja kulijibu. Lakini sasa hivi niko narudisha mashabiki zangu wale ambao wanaipenda komedi yangu.
Yule DJ alikuwa anakuchanganya huko.
Unaongea kuhusu nini?
Yule DJ yule ambaye ulikuwa una hang naye kila kona.
Ndo nini?
Mpenzi wako DJ Starboys.
Ananikosea mbele ya, ngoja nikaseme watu.
Okay, alikuwa ni EBITOKE pamoja na kakake Kitenge. Story nyingi kuhusiana na wao, lakini pia lengo ambalo limetutukanisha hapa leo Sinza kwa ajili ya kuja kucheza na watoto na kuwaletea zawadi. Hii ni Bona TV, mimi ni Saleh Classic, nyuma ya kamera Wonder Kid.